Aliyepata macho roho zafanana nami mbali uliko, pendo mrithi simwoni, maneno sumulana, kusamehe suna sana, robo si nusu mama, tumalize urudi mtima. Yo ni Nedy Music hapa kutokea PK People's Compose. Kabla ya kuingia kwenye mziki, mimi nilikuwa ni dancer ambaye niliwahi kudance kwa baadhi ya wasanii na pia kuwa na crew yangu ambao mimi ndo nilikuwa kiongozi wa wale walokuwa nyuma yangu, mimi ndo kiongozi wao. Nakumbuka mwaka 2012 kulikuwa na matamasha, baadhi ya matamasha kipindi ambacho nakaa Kigamboni kwa mama. Yalivyokuwa yale matamasha, mimi nilikuwa ni kiongozi ambaye natengeneza mega kwa ajili ya show. Naandaa mavazi, mimi ndo natoa idea, wao ni watu ambao wanashauri na mwisho wa siku tunafanya kitu. Kwa hiyo nilikuwa nashinda sana studio kwa ajili ya kutengeneza mega mix zangu pamoja na za wasanii kwa ajili ya show. Nilikutana na mtu anaitwa Rashid The Voice ambaye ni Chidi Bai. Alikuwa ni producer, studio ilikuwa inaitwa Shebi Records Kigamboni Tuamoyo. Baada ya kukaa sana pale studio, nikaweza kusikia baadhi ya nyimbo ambazo zinaplayiwa pale kipindi ambacho nasubiri muda wangu kwa ajili ya kutengeneza mega mix. Zile nyimbo zilivyokuwa zinafanywa mixing, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nazisikiliza sana. Kwa hiyo ikapatikana nafasi ya mimi kuwa zinanirudi katika kichwa changu, yani najikuta kwamba mbona naziimba hizi nyimbo. Nafikiri ni kwa vile nilikuwa nazisikiliza muda mwingi, kwa sababu naweza nikafika saa 8 nikatoka saa 2 usiku. Ikapelekea yule producer siku moja tumekaa akawa ana mix nyimbo, mimi niko naye pale. Akatoka kwenda kuongea na simu nje, akaniacha mimi ndani kipindi nyimbo ina play. Alivyorudi akapiga stop. Kupiga stop, mimi nikawa nairudia ile nyimbo isile kama naiimba upya, kwamba verse labda ilikuwa inaimba shalewa shalewami kwa raha zako mbele misioni, narudia tu vile ambavyo yule msanii alikuwa ameimba katika ule wimbo. Akanambia, mbona kama unaweza? Nikamwambia, naweza nini bana, mimi niache tu kwenye kudansi huku huku huko kwingine nipasikie tu. Lakini yeye ni mtu ambaye alinipa moyo wa kusema kwamba naweza na naweza kufanya kitu. Hatimaye akanambia, tujaribu mimi nikuandikie wimbo nikupitishie na njia, alafu wewe uingie kwenye booth urekodi. Hiyo ndo ikawa ya kwanza kabisa kwangu mimi kuanza kujiingiza katika muziki. Boom shalalalalala iye ah, unanifanya tamu nisikie. Boom shalalalalala iye, juu mpaka chini uwe wangu mie. Shalewa shalewa mi, kwa raha zako mbele misioni. Shalewa shalewa mi, kwa raha zako mbele misioni. Mwaka 2013 ndipo ambapo nilianza mziki rasmi. Nakumbuka nilitoa wimbo wa Nenda Salama. Ikaendaenda nikaweza kujiunga na chuo cha mziki ambacho ni THT. Nikasoma kwa muda wa mwaka mmoja, lakini mule mule ndani ya THT niliweza kutoa wimbo wangu ambao ulikuwa unaitwa Diana, audio na video. Baada ya hapo nafikiri kwamba nilikuwa napata support za ndugu, jamaa na marafiki, sikuwa na uongozi wowote toka hapo. Naweza kusema bro wangu mimi ndo nilikuwa ni mtu ambaye ananipush sana, japo kulikuwa na ugumu kidogo katika familia kwamba hawataki niingie kwenye mziki na wanahisi mziki ni una vishawishi vingi ambavyo huenda mtu akaharibikiwa. Kwa hiyo kakangu mimi ndo alikuwa mtu ambaye anapush mimi niweze kufika malengo, lakini pia yeye ndo ambaye alikuwa anazungumza na familia waweze kunielewa kwamba mziki ni kipaji changu na si upotofu ama kitu kibaya kama watu wanavyofikiria. Mwaka 2014 nafikiri mwishoni niliweza kuwa na plani ya kusema nao nataka kufanya wimbo mkubwa, nataka pia Tanzania iweze kufahamu kipaji changu kama Nedy, kwa sababu nimeshapita hadi darasani, nimeshajifunza vitu vingi kuhusiana na mziki. Kwa hiyo naamini naweza kufanya mziki, hivyo nipate nafasi sasa ya Watanzania kuweza kufahamu Nedy nafanya mziki na najua pia.
Ikapelekea nikaandaa wimbo kwa Naril ambao ulikuwa ni Usiende Mbali. Nikashauriana na watu wakanambia, kwa nini huu wimbo usimshirikishe msanii mkubwa ili ukaweza kupata fan base ya yule msanii, lakini pia Watanzania ama nje ya Tanzania wakaweza kufahamu kupitia huyo msanii na wimbo wako pia. Nakumbuka wazo la kwanza kabisa lilikuwa wasanii wengi kama watatu hivi wanne, akiwemo Kasim Mganga, Ommy Dimpoz na wengine wengine. Kwa hiyo tukakaa tukafikiria tukasema, hivi nani ataweza kukaa katika huu wimbo wa Usiende Mbali? Nakumbuka kipindi kile nilikuwa nasikiliza wimbo sana wa Ommy unaitwa Ndagushima. Yeah. Ndagushima ni miondoko ya wimbo wa Usiende Mbali, nikiwa na maana kwamba ukiangalia Usiende Mbali na Ndagushima zote ni nyimbo ambazo ni Afropop unaweza ukacheza. Kwa hiyo akili yangu ikaona kwamba kwa nini tusimweke Ommy Dimpoz? Ni mtu ambaye anaweza akafit katika wimbo wa Usiende Mbali. Pia ilikuwa ni ngumu mi kukutana na Ommy kwa sababu sifahamiani naye. Kwa hiyo yupo mtu ambaye alikuwa anaitwa Kisebengo Ali, ndo ambaye alisema mimi nafahamiana na manager wa Ommy Dimpoz, kwa hiyo naweza kukuconnect naye ukaweza kuzungumza naye ukamwambia kwamba unataka kufanya wimbo pamoja na Ommy Dimpoz. Kwa hiyo hiyo kwangu ikawa rahisi, nikaweza kukutana na manager wa Ommy Dimpoz, nikampatia wimbo akausikiliza. Lakini kabla ya hapo ni mtu ambaye alikuwa anakujaga sana THT na Ommy, kwa hiyo walikuwa wananiona vile ambavyo nafanya mazoezi, najifunza mziki. Ikawa rahisi wao kufahamu kwamba mimi nina kitu ndani yangu. Akasikiliza wimbo akanambia nimsikilizishe pia baadhi ya nyimbo ambazo ziliwahi kupita nyumba. Akanambia ya kuna kitu nakiona kwako kizuri na si kibaya, na nafikiri hata huu wimbo ni mzuri ambao Ommy nikimsikilizisha yuko tayari kuufanya. Lakini je, baada ya huu wimbo kukamilika, nini malengo yako? Ama nini kitafata kwako, nikiwa na maana kwamba utashoot video, utafanya promotion ama nini? Kiukweli kwa muda ule sikuwa na majibu, kwa sababu sikuwa na uongozi wowote. Nilikuwa ni mtu ambaye najiongoza mimi pamoja na kupata support kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Ilinipa ugumu wa kumjibu kwamba malengo ya ule wimbo ni nini, kwa sababu sikuwa na chochote. Ila zaidi lilikuja wazo lingine ambalo huenda nililifikiria pale pale nilipokuwepo. Ikabidi nimwambie kwamba kama kutakuwa na nafasi ya mimi kuwepo PKP, I mean Pozi kwa Pozi, niko tayari, kwa sababu sina uongozi wowote na sina mtu wowote ambaye ataweza kunisimamia. Kwa hiyo hilo likawa ni wazo la pili ama ombi la pili.
Kwenye penzi lako nimeshazama, wewe unaniroga mie, unaniroga mie, wewe unaniroga mie, unaniroga, wewe unaniroga mie, unaniroga mie, wewe unaniroga mie, unaniroga.
Kiukweli ya kwanza kabisa ni Usiende Mbali. Ni nyimbo ambayo sitaweza kuja kuisahau. Ni nyimbo ambayo kwanza imenitambulisha kwa watu wengi ndani na nje pia ya Tanzania. Nikiwa na maana huenda hata leo Sauti Sol, wakina MC Galaxy wa Nigeria wasingeweza kunifahamu kama si Usiende Mbali. Huenda siku ambayo babangu alifariki, alafu nikaambiwa bado hajafariki, kwa sababu nilikuwa nimetoka hospitali sikupata nafasi ya kumuona. Kipindi ambacho nafika tukakalishwa nje hospitali, mama pamoja na kaka zangu. Kaka zangu akapata nafasi ya kuingia ndani, mimi sikupata kwa sababu nilikuwa mdogo. Tukaambiwa nendeni tu nyumbani, huyu anatolewa hapa kupelekwa hospitali na bado ni mzima. Kwa hiyo kipindi tunarudi, mimi nilikuwa naamini kwamba bado ni mzima.
Kwako sisemi uongo,
Yeah, Mombasa niliweza kufika pale, nakumbuka tulilala siku ya kwanza Mombasa kwa sababu ilikuwa ni first time mimi kufika Mombasa. Kesho yake tukaweza kwenda kwenye show. Kwangu walikuwa wageni watu kunifahamu kwa sababu nakumbuka nilikuwa sina hit kivile wala sina nyimbo nyingi, na nilikuwa ni show ambayo nilienda mimi kwamba naenda kujitangaza ile sehemu. Kwa hiyo ilikuwa na ugumu na wepesi kidogo. Kuiba na kumpa mtoto mwenye njaa chakula. Dhambi yake nafikiri siwezi kuielezea kwa sababu Mungu ndo anajua kwamba hapo umetenda dhambi ama umepata swawabu. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikafanya hivyo kwa ajili ya kumpatia mtu ambaye hajala.
Sura inanchanganya akili yangu, tabasamu ndo unadunda moyo wangu, akikata anavyonata, kifua mbata, lipsi matata, ni yeye tu mwenye tamu laini akinyonya na nkosha, no macho juu.
Kwanza kabisa ni mpaka nyimbo aifeel na aipende. Kwa hiyo kama umefanya wimbo tu ovyo ovyo, kiukweli ni ngumu sana Mr. Blue kufanya wimbo na wewe na kukubali. Anaweza akakwambia tu afu akawa unapiga simu anaweka dawa ya mbu, hapokei. Kwa hiyo kwangu kabisa, kabla ya kumpelekea Blue nilitaka nifanye kitu kikubwa na kizuri, nikiwa na maana kwamba nyimbo iwe imekamilika kabisa nzuri, ambayo nikimpelekea hataweza kupindua na ataipenda.
Busy Babylon. Mapenzi tila lila nami niko bwi mani rushe kama mpira nidondoke kwenye nyasi kama gia mbele nyuma kwa reverse na nimerelax, yani huwa kwa risasi unaniua kwa mapenzi na silipi kisasi, nachotaka ni nafasi vichache tena basi mapenzi na mitikas kula tulegonga glass.
Kama rafiki yangu na nampenda na kumkubali, lazima nikae naye chini nimuelezee na nimfahamishe vizuri. Uchangamfu, kwa sababu nikienda sehemu ambayo imelala huwa najihisi doro, yaani zile foleni foleni nini nini napenda sometimes. Unajua kuna vitu una miss japo vina karaha ya. Tuko wawili, kila mtu anatoa pale ambapo anahitaji kutoa, kwa sababu tunaangalia mipangilio tu ya kazi inatokaje. Hatuwezi kutoa wawili kwa muda mmoja, kwa tunapeana nafasi, tuna ni miziki tofauti. Omi yuko tofauti, mimi niko tofauti. Kwa hiyo nafasi ya kutoa nyimbo ni nzuri tu kwetu. Sometimes nakuwa mbishi pale ambapo naelekezwa kitu alafu baadaye nakaaga nasema hapa ujue kweli mimi nimebishana tu, lakini ni kweli. So hivyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kama ni bifu mbaya zinabomoa, lakini kama ni bifu nzuri kwa ajili ya mziki wetu zinazidi kuchanganua na kutupa moto wa kuweza kufanya mziki kuweza kukua, kila siku kuwa na nyimbo ambazo zitaweza kupendwa na mashabiki. Pia zinatupa changamoto ya kutokulala, lakini zikiwa ni bifu nzuri za kimziki na kimaendeleo. Bifu nzuri nafikiri ni pale kubishania kazi, nikiwa na maana leo mimi na wewe, kesho unatoa nyimbo mpya, mimi nakaa baada ya siku 5 pia naachia nyimbo mpya, wewe unafanya video kali na mimi nafanya video kali. Lakini bifu mbaya ni zile ambazo leo tutapigana vijembe, kesho tutaongelea mabaya haya. Nafikiri hazijengi, zinabomoa haswa. Nafikiri sasa hivi kumeshatatuka hapo ambapo kunahitaji kutatuliwa, nikiwa na maana ni wewe mwenyewe msanii kujituma, kufanya kazi nzuri, nafasi zipo na fursa zipo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu msanii kujituma katika kazi yako. Nafikiri utu nilokuwa nao unaleta maana, kwa sababu leo hii pesa yangu haiwezi kuwa kitu chochote kwa watu, ila utu wangu ni kitu bora ambacho nafikiri kina maana zaidi. Hata pale ninapokaa nikiwa mnyonge, wapo watu ambao watanifariji kwa ajili ya utu wangu. Na kwangu, na gari yangu, na biashara yangu ambayo inaniendesha kidogo kidogo, ugali siukosi. Na vile vitu vidogo vidogo ambavyo nafikiri nikikaga nikiviona nasema hili ni moja ya mafanikio yangu katika muziki wangu.
Kwako sisemi uongo, wallahi umeegama mgongo, nijitwishe kama ewai, wanaitaga msambwanda, ukipita moja kanga na utamu kwenye shanga, mihogo na zikaranga.
Utofauti ambao uko kwangu, hata nikijiona mimi na mwingine mimi ni tofauti. Kwanza kabisa, yani hata leo tukisimamishwa wawili, mimi niko tofauti na mtu mwingine, mziki wangu pia uko tofauti na mtu mwingine, the way ninavyoonekana katika mavazi niko tofauti na mtu mwingine pia.
Kwa hiyo mimi nakushawishi wewe ukisikiza nyimbo zangu uone kuna utofauti na msanii mwingine, ukiangalia video zangu uone kuna utofauti na mtu mwingine, na pia ukikutana na mimi uone kuna utofauti na mtu mwingine. Said nikiwa kwa mama Nedy, nikimaanisha kwamba nikiingia nyumbani kwa mama, unedi wote unavuliwa. Mimi unaweza ukanikuta mpaka na lile polo la mkaa. Sawa? Na hata nikiambiwa nioshe vyombo mimi naviosha kwa sababu kule ni Saidi sio Nedy. Lakini nikitoka nje ya nyumba ya mama yangu, mimi ni Nedy kwa sababu nauvaa unedi. Kwa hiyo utofauti ni kwamba Saidi ni yule ambaye hata ukikutana naye ukimuomba picha hawezi kukubalia, hata ukileta maneno fulani kuhusiana na muziki hawezi kuongelea. Lakini Nedy akisimama tu ni brand ambayo hata ukitaka picha muda wowote, ukitaka kuzungumza naye muziki muda wowote, na ukitaka hata kupiga naye story kuhusiana na mambo ya muziki. Nawashauri kwamba tuendelee kufanya kazi nzuri, tuendelee kujituma katika muziki wetu wa Bongo Flava, nikiwa na maana tuweze kuinyanyua Tanzania, kuipeleka sehemu nyingine kwa sababu imeshafika, lakini tuisukume tuwe wengi kama walivyo wa Nigeria wako wengi, na sisi tuzidi kuwa wengi, isiwe mmoja, wawili ama watatu au wanne, tuzidi kuwa wengi, tuendelee kuitangaza Tanzania. Mbinu kabisa sio mbinu, mimi ni Mtanzania kwa sababu Mzanzibari ni Mtanzania pia. Kwa hiyo nisingelipenda sana kuanza kuambiwa Mzanzibari, Mzanzibari, Mzanzibari. Mimi napenda niambiwe Mtanzania. Mbona mtu wa Moshi hatusemi Moshi? Kuna Tanzania kisiwani na Tanzania bara. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania ila ni wa kisiwani. Ina maana nipo na proud kuwa hapa. Kitu kimoja ambacho naweza kukwambia, tangu naanza mziki sikuwahi kusema mimi natokea Zanzibar ama mimi ni Mzanzibari. Nilianza mziki mimi ni Mtanzania na nitaendelea kuwa Mtanzania. Na hata bendera yangu kwenye tuzo ambazo nimepata kuchaguliwa, tuzo za ASF ambazo zilikuwa Marekani, zikaja nyingine hizi za juzi USA, huko huko zilikuwa zile tuzo za Kenya. Kwa hiyo hata kwenye zile tuzo hawaandiki ni Mtanzania.
Tamu mama nakiri, sijiwezi. Akili umeiteka vyema mpaka na mwili. Oh yeah, dhahiri kwa penzi lako tamu mama nakiri, sijiwezi. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalalalalala, yeah. Juu mpaka chini we wangu mie. Umshalalalalalala, yeah. Unanifanya tamu nisikie. Umshalalalalalala, yeah. Juu mpaka chini we wangu mie. Shalewa, shalewa mi, kwa raha zako mbele misioni. Shalewa, shalewa mi, kwa raha zako mbele misioni.